Mechi ilikuwa ngumu, hakuna mechi ya ugenini leo rahisi, mechi zote huwa ni ngumu. Na Merreikh walikuwa wamepoteza mechi mbili, kwa hiyo walikuwa wanajua hii mechi ndio mechi ambayo lazima wafufuke. Walikuja wamepania sana, na kuna wachezaji wao walikuwa wachezi, sio wamewafungulia, sio wamefungiwa. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu kwa kweli.
Labda kabla ya mechi hakukuwa na figisu figisu ambazo tumezizoea katika mashindano kama haya.
Ni kawaida ukienda kucheza mechi za away mambo yanakuwa ni mengi ya nje ya uwanja na mengine mengi ambayo hatuwezi kuyazungumza, lakini ni kawaida Afrika. Kwa hiyo inabidi kujipanga, kupambana nayo. Nashukuru Mungu tumerudi salama, tupata pointi moja. Yote ni heri kupata pointi moja away, namshukuru Mungu kwa sababu mechi huwa zinakuwa ngumu sana. Na pia tulicheza kule saa 9, ilikuwa ni jua sana. Ilikuwa jua sana na kuna hali ya hewa fulani ya upepo fulani hivi ambayo inafanya naangalia hata spidi ya mchezo haikuwa kali sana. Hata wao wenyewe sidhani kama pia spidi yao ilikuwa nzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira magumu sana ya hali ya hewa ya kucheza saa 9. Jua kali sana. Kwa hiyo wachezaji wamepambana katika mazingira magumu sana ya hali ya hewa.
Sare ya Simba dhidi ya Ahly, unadhani imeiweka Simba katika mazingira mazuri zaidi?
Hapana, hapa ni hesabu tu kwa sababu sisi tuna point 7, wenzetu wana point 4. Tumeshafika nusu ya mashindano, bado nusu nyingine. Kwa hiyo tunapogeuka kwenda raundi ya pili, kwa kila mtu kurudia na mwenzake. Kama ulifanya vibaya raundi ya kwanza, ukafanya vibaya raundi ya pili, mwenzako alifanya vizuri akafanya vibaya, atakakuwa na pointi nyingi mwisho wa siku ndio atakuwa amepita. Kwa hiyo kufanya vizuri raundi ya kwanza haimaanishi kwamba utafanya vizuri raundi ya pili. Kwa hiyo ni vizuri Simba tusibweteke kwa sababu tuna point 7. Tuna mechi mbili zinakuja nyumbani, tuzitumie vizuri mechi za nyumbani. Baada ya hapo tukamalize mechi yetu Cairo. Lakini kama ambavyo tumefanikiwa kuifunga Vita ugenini, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambazo nani alijua kwamba jana Ahly haiwezi kushinda nyumbani, kitu ambacho ni nadra kutokea, lakini imetokea, hawajashinda jana. Kwa hiyo mashindano haya ni magumu, timu nyingi zina uwezo, zinaweza kushinda popote. Kwa hiyo Simba lazima tujipange, hiyo mechi ya marudiano isifanyike tu kwa Mkapa hatoki mtu, hapana. Ni mpira uchezwe kwa uangalifu, kwa tahadhari, tuhamasishane ufundi tuweze kupata matokeo, tuje na Vita tupate matokeo, then tukapambane mwisho hiyo mechi ya Ahly.